Kamera, tuna mfumo wa VTS, tuna mambo mengine mengi ambayo tunaelekea nayo huko. Yote haya yana dhamira ya kupunguza hizo dhana dhidi ya askari wetu kuhusiana na kubambikia kesi, kwa kubambikia makosa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba matumizi ya tochi hizi yamekuwa yakitusaidia sana. Hata hivyo, ikiwa kuna changamoto ya upungufu wa kimaadili wa baadhi ya askari wetu, na hilo hatuwezi kulikataa kwa sababu askari nao ni binadamu. Huwezi kuwa na askari wote hao wakose wawili watatu ambao watakuwa wana upungufu wa kimaadili. Tumekuwa tukiendelea kuchukua hatua pale ambapo tunapata taarifa na uthibitisho juu ya kubambikia wananchi makosa ambayo hawahusiki. Tulianza mkakati wa miezi 6 ambao ulikuwa una lengo la kupunguza ajali kwa asilimia 10, tukafanikiwa kupunguza ajali kwa asilimia 11. Tukaja mkakati wa awamu ya pili ambao ulikuwa ni miezi 6 vile, tukatarget asilimia 10, tukapunguza ajali kwa asilimia 45 nadhani kama hivi. Tukaona kwamba tuna haja ya kuongeza sasa malengo, tukaweka mkakati wa asilimia 25 kupunguza ajali wa miezi 6 vile vile, ambao tulifanikiwa kupunguza ajali kwa asilimia kama 25. Hivi tunavyozungumza tupo katika mkakati wa awamu ya 4 ambao tumelenga kupunguza ajali kwa asilimia 25. Kwa hiyo asilimia 43 tunazungumza ni kwa ujumla wake kwa maana ya mwaka mzima. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, liona nimpe kwanza utangulizi huo aelewe kwamba si mkakati mmoja, ni mkakati ambao tumekuwa tukijipima awamu kwa awamu kupitia Baraza la Usalama Barabarani. Na mkakati huu ni mkakati na mwika juzi katika kongamano letu la usalama barabarani ambao tulizungumzia mkakati huu Dar es Salaam, na wabunge wengine wamekuwa Dar es Salaam.